Ambavyo lilivyokuwa na ilmu ndogo na kero katika jamii. Wewe unasema ilmu ndogo katika jamii ni nini?
Elimu ndogo, kero kweli kweli.
Basi ndio kero hiyo, shenzi wewe, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ilmu ndogo ni kero katika jamii kama jinsi ambavyo ilivyosema. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema, na pindi ambapo wanapopanda katika jahazi, washirikina hao wanapopanda katika jahazi, daaullaha, wanachokifanya wao wanamuomba nani?
Shirikina. Jahazi.
Allah. Hapa lenyewe ikasema Allah tabaraka wa taala.
Allah.
Hapana, daaullaha hapa hii Allah inayokusudiwa ni kuomba miungu yao wao wenyewe, sio Allah wa kweli yule ambaye unayemtambua, mtu ambaye usiojifahamu wewe unasema eti Allah. Kila sehemu akiona neno Allah, ye akili yake inamtuma ni huyo Allah anayeabudiwa na Waislamu, si ndio jinsi walivyo akili zao hawa.
Allah anajua.
Hapa daaullaha wanamuomba nani? Huyo ambaye wao wanaomuita Mungu na wanaomwabudia na kumuomba katika hali za namna hiyo.
Na Mungu.
Mukhlisina lahu dina.
Hii kwa kweli ni kauli mpya. Anasema Yusuf Diwani kwamba sio kila mara unapoliona tamko Allah, neno Allah ndani ya Qur'ani ukadhani linamkusudia Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba yule ambaye wanamwabudu Waislamu, yani Allah ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala Allah anayefanana naye, sio huyo. Kumbe neno Allah kwa mujibu wa Sheikh Diwani hapa na mwenzake, na kama huu ndo msimamo wa Waislamu wa madhehebu ya Kisufi, basi ina maana kwamba ili tamko Allah linaweza likatumika kwa mwingine asiyekuwa yule ambaye wanamwabudu Waislamu.